Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji katika vipindi vyetu vya mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Tumepata kuona mambo mengi yaliyoweza kutokea waaminifu wa kwanza, na pia leo tutataka tuangalie sisi waaminifu wa leo, na tumejaribu kuona kuna baadhi ya makosa ya watu wa Mungu wa kanisa la leo. Ni masomo ambayo pia ni mwendelezo. Sasa leo tutapata kugusia kitu kinaitwa wakati wa taabu kuu. Wakati wa taabu kuu inakupaswa ufanye nini? Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Son of God TV Online ili upate mafundisho mengi ambayo yatatujenga mimi na wewe katika kujifunza neno la Mungu. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetupa nafasi nyingine kwa ajili ya kujifunza maandiko yako matakatifu. Uwe pamoja nasi na utusimamie tunapokuwa tukipitia vitabu vichache katika mafundisho haya. Tunaomba ya machache katika jina lako Yesu, amena. Na kichwa cha somo kinasema wakati wa taabu kuu. Tunanukuu katika kitabu cha Roho ya Unabii, kitabu cha Mama Ellen G. White kinaitwa Manabii na Wafalme. Ni katika ukurasa wa 259. Nasema, kutokana na habari iliyotokea Dura, tunajifunza fundisho maalum. Katika siku zetu watumishi wa Mungu watapata matatizo kwa ajili ya wivu wa dini. Watu wa Mungu watapata matatizo kwa ajili ya wivu wa dini. Wivu wa dini, nafikiri katika masomo yaliyopita tulijaribu kumuona mnyama. Huu utawala ambao ni kinyume na taratibu za Mungu. Tumepata kusoma katika kitabu cha Danieli 7 fungu 25. Tumepata kuona katika kitabu cha Ufunuo, katika Ufunuo 13 tumepata kumuona huyu mnyama. Kwa hiyo tumekwisha kuelewa kwamba wivu wa dini utatokana na tawala ambayo tangu nyuma tulikwisha kuiona, ambayo ni tawala ya Kirumi, ndiyo itakapowadhoofisha utakatifu wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Na sasa tunakuja kuangalia kwa kipindi chetu sisi. Kwanza, kitu kitakachokuwa kigumu ni katika uhuru wa kuabudu, uhuru wa dini. Hasa ghadhabu itawafuata wale watunzao sabato ya amri ya nne. Amri itatolewa katika ulimwengu kuwapinga hawa wanaomheshimu Mungu na kuwastahilisha mauti. Watu wa Mungu lazima wahakikishe kuwa hakuna katiba ya aina yeyote itakayofanywa kuabudu sanamu au ibada isiyo ya kweli. Kwa hiyo hapa pia tunajaribu kuona kabisa kwamba huyu mnyama atakuwa kinyume na watu wa Mungu. Ukiangalia kitabu cha Danieli anakwambia atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwa hiyo sisi tulio katika wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu tunapata kuona kabisa ya kwamba wakati tulionao sisi ni wakati ambao tunaenda kuzuiliwa habari ya kuabudu. Tutapewa ibada ya sanamu ambayo ni ibada ya Jumapili, kwa kuwa aliazimu kubadili majira na sheria. Sheria ya Mungu ya amri ya nne imekwisha kubadilishwa. Watu wameweka amri ya bandia, watu wameweka ibada bandia kwa ajili ya kurudisha utukufu kwa mwanadamu na shetani, na sio kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mkristo wa leo inakubidi uwe makini sana kuyachunguza maandiko na usimame katika kweli. Wakati Mungu anapowavuvia watu Roho wake Mtakatifu, uwe katika hilo kundi. Ukweli lazima utaheshimiwa hata kama ni kwa mauti. Yaani uwe radhi hata kufa, lakini usimame katika kweli. Mungu atatenda maajabu kwa watu wanaosimama kishujaa katika kweli, kama wale Waebrania. Mungu aliyekwenda na Waebrania katika tanuru atakwenda pia na waaminifu wake mahali popote watakapokuwa. Kama Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego walivyokuwa katika tundu la simba, ndivyo hivyo hivyo kutakavyokuwa namna ya watu wa siku za mwisho ambavyo Mungu ataweza kuwapigania. Usiwe muoga, usikate tamaa na wala usimwangalie yeyote katika swala la imani. Simama kama wewe, naye Mungu atakupigania, na wala hata usiwaze kama unaweza ukajitoa mwenyewe. Ndugu yangu, unajidanganya. Mungu mwenyewe ndiye anaweza akakuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Huna nguvu yoyote, ila kwa kumtegemea Mungu tunapata nguvu ya kumshinda mwovu. Mwambia, wakati wa taabu watu wale watasimama imara kwa ajili yao. Mungu atajidhihirisha kama Mungu wa miungu, mwenye uwezo wa kuokoa kikamilifu kwa watu wanaomtumaini. Kwa hiyo wale wote tu watakaomtumaini Mungu, Mungu ndiye atakao kuwa akishughulika nao. Na kumbuka ya kwamba usipojiweka wakfu leo, usipoitengeneza njia yako leo, usipofanya kazi uliopewa na Mungu leo, ukategemea hiyo siku ya taabu ifike ndipo anze kufanya kazi, utakuwa umechelewa, utakuwa upande wa yule mwovu. Kwa hiyo tupasa kufanya matengenezo leo ili tuwe wakamilifu kwa Mungu, Mungu pia apate kushiriki nasi katika shughuli tunayoenda kufunga kwa historia ya ulimwengu. Babeli alivunjika na kutokomea baadaye kwa sababu katika wakati wa mafanikio watawala wake walidhania kuwa wamejipatia hayo kwa uwezo wao, na wakajisifu kana kwamba uwezo wa kibinadamu ndio uliowawezesha. Umedi na Uajemi, Medo-Persia waliadhibiwa na Mungu kwa sababu walikanyaga sheria za Mungu chini ya miguu yao. Hofu ya Mungu haikuwa katika mioyo yao, wakiwa wafedhuli kabisa. Ufalme uliofuata ulikuwa wa ufedhuli kabisa kabisa. Falme hizi zote zilizidi kudidimia katika uovu usiosemeka. Uwezo ambao kila ufalme hutimia kutoka mbinguni, na kadri ya matumizi ya uwezo huo hutegemea jinsi yake. Kwa kila utawala Mungu husema, nitakufunga mishipi ijapokuwa hukunijua. Kwa hiyo tunachokuja kukiona ni kwamba hawa ufalme wa Babeli baada ya kupewa ufalme wao walifikiri nguvu zao ndo zimewaweka pale. Ukaja ufalme wa Umedi na Uajemi pia ukawa umesimama pale ukidhani ya kwamba utaweza kutumia nguvu zao zenyewe, lakini kumbe Mungu ndiye anaruhusu ufalme kuitawala dunia. Ukaja ufalme wa Uyunani pia wakajimilikisha wakafikiri ni kwa nguvu zao wenyewe. Ukaja ufalme wa Rumi ambayo ndio ufalme wa nne. Ufalme pia ukatumia nguvu kubwa, lakini ufalme ndio ukaenda kunena maneno tofauti na aliye juu. Ufalme ukawa unakinzana. Kwanza ufalme ukawa ni unatawala kidunia kimwili, na pia ukaanza kupingana kiroho, ukaanza kufanya vita na Mungu. Sasa ufalme ni ufalme ambao utawanyima watu uhuru wa kuabudu. Katika neno la Mungu ndimo inapoonyeshwa kuwa uwezo wa mataifa au mtu binafsi haupatikani kwa bahati nasibu tu. Haupo kwa ajili ya majivuno na kiburi, ila hupatikana kwa kadri ile wanavyotimiza masharti ya Mungu. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba huu ufalme au falme zote hauwezi kusimama isipokuwa umesimama katika sehemu sahihi tu ya Mungu. Ufalme wa Mungu ndio utakaodumu milele, lakini hizi falme zote zitapita. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapoelekea katika wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu, ninakushauri ya kwamba, ninakupendekezea ufate maandiko matakatifu, ujiweke wakfu kwa Mungu, kwa sababu wakati tunaouendea ni wakati ambao waaminifu wa kweli ndio watakaookolewa. Ndugu yangu, usipoyatenda haya huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Usipopata amri 10 za Mungu, usiposoma Biblia kikamilifu na kuwafundisha wenzako, na wakati tunaoenda nao ni wakati wa mwisho kabisa. Tuko katika, tunaita tuko katika kipindi ambacho mwisho wa rehema. Yaani rehema imetolewa zamani. Yesu alikuja na rehema na neema. Lakini kwa kipindi chetu sisi hichi ni wakati wa rehema ya mwisho. Jitahidi uwe katika ule mji. Jitahidi ukapate kurithi ufalme wa mbingu. Karibu tena katika vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Usisahau kusubscribe kwa kuwa utakapoendelea kufanya hivyo utapata mafundisho mengi na mazuri.
Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo chini na like, ili kusudi kwamba tupate kujifunza na kujadili mambo ya Mungu. Kuna sehemu ninaweza nikawa nimekosea, pia unaweza ukanikosoa, na sehemu ambayo unaweza kuongezea una ruksa, kwa sababu tunajifunza wote, ni wanafunzi katika mwili wa Kristo. Tunachokifanya sisi ni habari njema ihubiriwe ulimwenguni kote, ili kuwa ushuhuda tukapate kumpokea Bwana wetu. Asante sana na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tujifunze maneno haya machache. Wakati huu tunapoenda wakati wa taabu kuu, Baba, umetuahidi ya kwamba yoyote atakayesimama upande wako ndiye atakayeokoka. Nasi Baba tunakusihi na kukuomba, mimi pamoja na mtazamaji wangu, ukapate kutukumbuka katika siku hiyo ya taabu kuu, ukapate kutuwekea muhuri wako Baba, tusipate kubadilika. Tunaomba ya machache katika jina lako Yesu, amena. Karibu katika vipindi vingine. Asante na kwaheri.